Nakumbuka nadhani ni mwaka jana, mwaka juzi. Nakumbuka mwaka juzi wakati wa hafla ya chakula ambao huwa inafanyika kila mwaka, mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa. Tukiwa pale kwenye ile hafla alitoa wazo zuri sana, akamwambia Dr. Mengi, kwa nini usianzishe taasisi rasmi kwa ajili ya watu wenye ulemavu? Na hata akachagua jina ambalo angependa ama angemshauri kwamba liwe ndio linatumika kwa ajili ya hiyo taasisi. Mume wangu Dr. Mengi alikubaliana nalo na bahati nzuri taasisi ikafunguliwa. Na tunamshukuru Mungu kwamba taasisi ilizinduliwa wakati wa uhai wake, maana ametuwekea msingi ambao umetuwezesha sisi wote kuwepo hapa siku ya leo. Taasisi hii iliundwa kwa malengo ya kuendeleza yale yote yaliyoasisiwa na kufanywa na Dr. Mengi kwa watu wenye ulemavu nchini, ili kuenzi na kuendeleza utetezi na ushawishi juu ya watu wenye ulemavu. Nakumbuka sana furaha alikuwa nao siku ya uzinduzi wa taasisi hii. Kama kuna yote aliyekuwepo akafanikiwa kuhudhuria, mngeona uso wake, mngefahamu kabisa furaha aliyokuwa nao siku hiyo. Ningependa kuwashukuru washindi waasisi wa kwanza wa tuzo za ICANN Awards kwa kuitikia wito na kujumuika nasi siku ya leo. Wito huu ni wa kuwaita na kuwaomba kuja kujumuika nasi katika kupanga mkakati wa kuendeleza tuzo hizi kama alivyosema mkurugenzi wa taasisi Bi Shimemana. Lengo la kongamano hili leo kwanza ni kuwatangaza mabalozi wa tuzo za ICANN, na pili kujadili na kutengeneza mkakati wa kuendeleza kazi na urithi wa Dr. Mengi aliotuachia kupitia taasisi hii aliyoianzisha kwa ajili ya watu wenye ulemavu nchini. Kwa kweli washindi wetu wa kwanza wa tuzo za ICANN, mna jukumu kubwa mikononi mwenu kuhakikisha kwamba nyinyi kama mabalozi mnatimiza vizuri majukumu yenu kama mabalozi, kuwaelimisha Watanzania kuhusu taasisi ya Dr. Mengi, kuwaelimisha Watanzania kwa ujumla kuhusu haki za watu wenye ulemavu, lakini kikubwa zaidi nyinyi kama washindi kuwa inspire watu wengine wenye ulemavu, kuonyesha kwamba vyote vinavyowezekana kwa mtu ambaye hana ulemavu vinawezekana pia kwa mtu ambaye mwenye ulemavu.